KAWANGA kwanza ni jina langu. Alafu kazi yangu ambayo naifanya sasa hivi ni kama content creator ambaye ni comedian. Naam.
Mara ya kwanza mimi nimekuona ni TikTok nafikiri.
Ndio.
Unamchokoza baba moja hivi. Sasa nashangaa, huyu kichaa huyu jamani, mbona anamfuata tu baba, mbona anamfuata? Kwa nini kamwandama? Na yule baba naye sasa utafikiri kapata mchezo. Lakini huenda hii kama ni kichaa kweli huyu, kwa sababu nikawa najiuliza huyu anayechukua video kajipanga ama yani kwamba kwa nini yuko na yeye? Yule baba akikufukuza yuko na yeye, akirudi hivi na yeye yuko. Kwa hiyo nikaendelea kufuatilia ndo nikagundua kumbe sio chizi.
Watu wengi mnajua mimi nikiwa location nakuwa niko kwenye uhalisia wa uchizi kabisa. Yaani mtu kugundua kwamba huyu sio chizi ni ngumu sana. Kwa hiyo pale nakuwa na uvaa uchizi na akili yangu pia inakuwa sio akili ya kawaida. Kwa hiyo tunapotoka tunaenda location. Yaani tunasema kabisa hapa sasa ndo tunaenda location. Tunajipanga mimi na cameraman wangu tunaenda kufanya kile ambacho unakionaga. Lakini mwanzo ilikuwa kuna ugumu fulani. Yaani tunaenda location, tunaenda kumfanyia prank mtu, lakini mimi sio muoga, ila kameramani wangu sasa ndo alikuwa anaogopa. Yaani anasema aisee, unaenda kumfanyia yule akiniona mbona wewe akuoni wewe, twende tukaue, afanyaje? Aweze akakuona. Lakini sasa hivi ndo kuna urahisi mkubwa sana kwa sababu ni video zimeenda na video zinatembea. Kwa hiyo nikienda location nikishuti, sio kameramani wangu peke yangu ndo anarekodi, na watu wengi pia wanafanyaje, wanarekodi. Kwa hiyo ni ngumu yule mtu kujua hiki kitu kinapangwa, kwa sababu anaona kama ni simu nyingi, sio, unanielewa? Kwa hiyo hajui nani atamfuata. Naona tu ni watu ambao wenda wanapendaga kufanya kurekodi kwa ajili wakaangalie nyumbani.
Na kwa nini ulichagua content ya kichaa?
Kwa sababu niliona naiweza. Nilifanya kwa mara ya kwanza kwa sababu mimi toka nianze kufanya content yani mpaka leo niko hapa Global TV ni miezi mitatu. Miezi mitatu tu. Na video yangu ya kwanza au clip yangu ya kwanza niliifanya pale Mlimani City. Yani nimejiandaa mimi na kameramani wangu tukaanza kufanya content ya uchizi pale Mlimani City. Ilikuwa sheri ya Mlimani City, kuna sheri pale mbele. Sasa haikuwa hii ya kusumbua watu, ilikuwa ni ya viboko. Nimevaa uhalisia wangu wa uchizi, nina mwenzangu mmoja ambaye sasa nikasema bwana, sisi tunataka tupate action za watu lile, yani jinsi watu watakavyochukulia, lakini naanza kukupiga kiboko wewe. Na mimi kwa sababu yani vitu vyangu sipendi kuwapanga watu, kwa hiyo nakupiga kweli, yani sikwepesi, sio kwamba nitakukosa ili mwingine akimbie, nakupiga kweli. Kwa hiyo akakubali, alivyokubali tukaenda mpaka pale sheli ya sheli pale, kuna askari yule wale maaskari wa sheli pale alikuwa amekaa, hajavaa viatu, amevaa tu ndala. Kwa hiyo akamkaribia yule askari, alafu mimi sasa niko na gongo langu kubwa nimelishika mkono wa kushoto, alafu gongo langu ya fimbo yangu ya kawaida ya kumpigia, nikamuwasha kimoja yule mwenzangu. Nilivyomuwasha
watu wakaanza kukimbia.
Afande, yani afande ndio ameanza kukimbia kuliko watu wengine. Afande amekimbia. Sasa unajua ni mwanzo. Ile video nikaipandisha. Nilivyoipandisha ile video haikwenda. Kwa sababu ilikuwa ni mwanzoni. Haikwenda, ilipata watazamaji 80. Sio 80 elfu 80, watazamaji 80.
80.
Lakini nikamwambia mwenzangu, nikamwambia bwana, hii video tumeipandisha lakini viewers wake ni wachache. Akasema weka back to back. Sawa eh? Sasa tukaja tukabadilisha kutoka kwenye content hii ya nani ya viboko, alafu tukaingia Kariakoo. Kwa hiyo safari yangu rasmi na watu kunifahamu na kuanza kufuatilia kile kitu ninachokifanya Kariakoo. Naam.
Na Kariakoo unapoenda wanajua kwamba unaenda unaigiza ama wanajua kwamba ni kichaa kama kichaa?
Kariakoo unajua mimi najua ni nani nikamfanyie content. Sio kila mtu namfanyia.
Naona watu wazima ndio unawafuata sana.
Watu wazima ndio nawafuata. Na mtu unavyoenda kumfanyia content, yani mimi nikimuona tu mtu najua kabisa kwamba hii sisi tunavyoitaga mimi na mwenzangu tunasema hizi ni viewers hizi.
Yaani mimi nikimuona tu mtu najua kabisa kwamba hizi ni viewers na naenda na ninafanya naye. Kwa hiyo wazee ndio watu ambao kidogo naona wakipandisha hasira Wanapandisha hasira, lakini kukupiga kwake hakutokuwa kama vijana.
Na wanapandisha. Vijana.
Lakini vijana pia tunawafanyia nazo content, yani vijana tunaruka nao, wazee tunaruka nao. Sasa tunaweza tukaenda tukakosa kabisa wazee na hatuna kitu cha kuposti. Kwa hiyo sisi tunaenda na yeyote tutakayemkuta mbele.
Na bodaboda nao unaonea.
Na bodaboda, yani sisi tunaruka na yeyote yule.
Niliona ulipigwa teke moja matata sana.
Na yule bigi
na bodaboda.
Yule bigi hakuwa na masiara, alipiga kweli kweli. Naam.
Aisee. Sasa jamii inakuchukuliaje? Rafiki zako, watu wako wa karibu, majirani zako, ndugu zako?
Kuhusiana na unajua madhara ya kwanza niliyoyapata ni kwa ndugu zangu. Dada yangu wa baba mmoja mama mmoja na mdogo wangu wa baba mmoja mama mmoja wameniblock.
Kwa nini?
Hawataki mawasiliano na mimi kwa sababu alinipigia simu akaniambia inahitajika uache hicho kitu unachokifanya kwa sababu huko ni kuidhalilisha familia na kujidhalilisha wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunakuomba ukiache hicho kitu unachokifanya. La baada ya siku kadhaa kuna shida nilikuwa nayo, nikampigia simu dada yangu, nikamwambia bwana, nina shida ya 60,000, nitakutumia kesho, kwa sababu kweli nilikuwa nina shida nimebanwa. Nikampigia simu dada ambaye alini block, yani nikampigia simu mume wake, mume wake ndo akafanyaje?
Akampigia.
Akampatia simu kwamba mbona Kawanga anasumbua, anataka aongee na wewe. Kwa hiyo akapokea simu yangu, hey, unasemaje? Na shida ya 60,000, naomba unisaidie, kesho nitafanyaje? Nitakupatia. Kipindi hicho Facebook nina followers 10,000. Akanitumia message kwanza akakata, alafu akanitumia message akanambia, nenda kwa followers wako wachangishe shilingi 200 200, kwenye followers 10,000 utapata milioni 200. Sasa alivyoniambia vile, mimi nikaenda kwenye calculator hivi Hey, nikapiga hivi 200 mara 10,000 ni milioni 200.
Nikaanza kupiga.
Ikaja hesabu tofauti, nikasema kweli kweli hapa sister, huenda mimi ndo nimechanganyikiwa, lakini hizi hesabu haziendani kabisa. Alifanya vile kwa lengo la kunikejeli kwa hiki ninachokifanya, kwamba wewe kama unaona followers wako ndo watakupa hela, ndo watakupa manufaa, basi acha kunifuatilia fuatilia mimi ambaye haunisikilizi na kuambia achana na hicho kitu, unaidhalilisha familia, unisikilizi.
Waombe hao hao followers.
Sasa nenda kawaambia hao followers kwamba una shida kiasi fulani. Sasa huyu ni dada yangu na mdogo wangu ndo ambao hawataki mawasiliano na mimi kabisa. Lakini kuna mama yangu mzazi. Mama yangu pia alinipigia simu huku analia. Akanambia, mwanangu, dada yako amenionyesha video na mdogo wako ananipigia simu. Sasa mimi mdogo wangu yuko Morogoro anasomea udaktari. Alafu sisi kwetu ni Tunduru. Kwa hiyo ni mbali. Akampigia simu akamwambia kaka anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki, na pia video kule akaonyeshwa. Alivyoonyeshwa zile video akanipigia simu huku analia. Akanambia, mwanangu, mimi nashindwa kutembea kwa sababu kila nitakakopita wananiambia Wanaona aibu kwa sababu mimi naitwa Kawanga, lakini kule nyumbani wananiita KA.
Aibu.
Kwa hiyo kila nitakakopita KA huko da amekuwa pungu, amekuwa chizi, anafanya hivi. Kwa hiyo mimi naona aibu na kuomba mwanangu acha. Nikaongea na mamangu nikamwambia, mama, hiki kitu ninachokifanya kinaweza kikawa kina maslahi makubwa sana baadaye, kwa sababu kama unavyonijua mama, mimi ni mfanyabiashara.
Ni biashara gani unafanya?
Mimi huwa ninafanya fanya biashara. Sawa eh? Yaani toka mwanzo unajua mimi niko tofauti na wazazi wangu huu mwaka wa 9. Yaani sijawahi kumuona mama yangu mzazi huu mwaka wa 9.
Unajitegemea. Kwa nini?
Nipo kwenye mapambano. Sawa eh? Tutakuja kulizungumzia hilo, lakini huu mwaka wa 9 sijakutana na mamangu mzazi. Kwa hiyo anatamani pia kuniona. Sasa anavyoona pia nipo kwenye mambo haya ambayo ni hatari, si unanielewa? Ni vitu vya hatari, anapata pia wasiwasi mkubwa. Kwa hiyo nikamwambia mama yangu kwamba mama, hii kitu inaweza ikaniletea faida baadaye, kwa sababu nikiwakusanya watu na nikawa na followers wengi, nikiweka biashara, biashara zitafanyaje? Zitaenda na naweza nikapata hela kupitia hiki ninachokifanya. Mamangu mimi ni muelewa Kwa hiyo alinielewa kitu gani nakikusudia. Lakini pia kipindi hicho hicho mama yangu analalamika, kuna mashindano nikaingia. Hayo mashindano
Kwanza wakati mama analalamika, wifi naye je?
Ni kawaida, yeye anachukulia kawaida.
Kwa hiyo anakusupport.
Ananisupport. Naam. Nikaingia kwenye mashindano. Yale mashindano yalikuwa ni mashindano ya comedian. Yaani kutengeneza content. Sana sana pale ni content za comedy. Yale mashindano yalikuwa mshindi wa kwanza anapata milioni 5, anapata na iPhone 17, anapata na vifaa vya kutengenezea content, taa pamoja na mic. Basi mashindano yalikuwa yanasimamiwa na brother Koi Mzungu. Kwa hiyo akatengeneza clip ya kunitambulisha. Sawa eh? Ile clip ya kunitambulisha akaziwekea pamoja na zile zawadi ikiwa mtu atashinda. Ile clip kuna mtu nikamuomba ampelekee nani? Ampelekee mama. Akaiona. Alivyoiona nikamwambia mama, bwana wewe ni endelea kuniombea. Mimi nipo kwenye mashindano. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwamba hii kitu inaweza ikaniletea hela. Sasa nipo kwenye mashindano ambayo nikifanikiwa kushinda nitapata milioni 5, nitapata simu ya milioni 4 kwa sababu ajua iPhone 17, nitapata simu ya milioni 4 na nitapata vifaa vya kuendelea kufanyia kazi hii ninayoifanya. Kwa hiyo endelea kuniombea dua. Na pia nikaja tena nikampigia simu nikamwambia mama, kwenye watu 200 ambao tulikuwa kwenye hayo mashindano tumebakia watu 11 ndio tunaingia fainali. Watu ngapi? Watu 11. Sasa hizi video za michujo, kulikuwa kuna michujo. Hii michujo ilikuwa inapandishwa kwenye mitandao, kwenye page ya Brother Koi Mzungu, anatucollaborate sisi. Kwa hiyo mshindi, ili upite kwenye huo mchujo, inahitajika uwe na viewers wengi, uwe na comment nyingi, uwe na like nyingi. Kwa hiyo nikapita kwenye michujo yote hiyo. Watu wangu wa Tanzania kwa ufupi walikuwa wananisupport, wanaenda wana comment, wanaenda wanasambaza, nikapita kwenye hiyo michujo yote. Lakini sasa kwenye fainali, yani haikuwa ni kupandishwa video, ilikuwa tunatengeneza video alafu tunamtumia Brother Koi Mzungu. Sasa yeye pamoja na watu wake wanaangalia kwamba huyu ndio anahitajika awe wa kwanza, huyu ndio anahitajika awe wa pili, na huyu ndio anahitajika awe wa tatu. Tukaenda kwenye fainali. Tulivyoenda kwenye fainali, mama yangu anajua ninaenda kwenye fainali na nimeshamuaminisha kwamba nimepita kwenye michujo mingi, tulikuwa watu wengi.
Alielewa.
Mwisho wa siku yani mwisho wa siku sasa ananiombea dua. Si unanielewa? Mwisho wa siku ananiombea dua. Nikaenda kwenye fainali. Fainali tulikuwa watu 11. Lakini watu ambao tulikuwa tupo kwenye yani watu ambao walipeleka video ni watu nadhani ni 9 kama sikosei, ni 9. Bahati mbaya katika hao watu 9 ni mimi tu ndio sikupata kitu chochote. Sio, unanielewa? Ni mimi tu ndo ambaye sikupata kitu chochote. Na kiukweli mimi haikuniuma milioni 5 wala haikuniuma iPhone 17. Mimi zawadi ya mshindi wa tatu ndio iliniuma sana, ambayo ilikuwa ni 500,000 pamoja na mic. Ndio viliniuma sana. Haikuniuma milioni 5 kwa sababu gani? Yaani mimi shida yangu ilikuwa nipate mic. Kwa sababu kwenye comment za video, yani video zangu comment nyingi wanasema bwana, tunataka pia sauti wanazozungumza wale watu. Kwa hiyo nilikuwa ninatamani kwamba nikiwa mshindi wa kwanza nitapata mic. Alafu mic nitakazozipata ni mic mzuri ambazo zitakuwa zinanasa sauti mzuri. Alafu pia 500,000. Kwa nini nilikuwa naitamani 500,000? Kwa sababu nilikuwa nataka nikitoka pale nimwambie mama kwamba nimepata zawadi. Kwa hiyo nakutumia hapo 200,000 ili iendelee kumpa moyo wa kuendelea kuniombea na kuwa hata kama kina dada wakamwambia kwamba KAWANGA huko anafanya kitu fulani, yeye anakuwa kama amepata hela tena, yani itakuwa inaingilia huku inatokea huku. Lakini pia nilikuwa natamani nipate 500,000 kwa sababu ya mtu ambaye ananisaidia kunishoot, ni kameramani wangu. Huyu bwana nimekutana naye tu. Kwa hiyo simlipi. Yani mimi nakwambia ananisaidia na sio ndugu, tumekutana mjini, ananisaidia. Sijawahi kumpatia zaidi ya 15,000. Na yeye ndo amenishoot kuanzia video ya kwanza mpaka hapa tunapofikia. Kwa hiyo nilikuwa natamani ile siku nikishinda nimwambie bwana tumepata 500,000 na wewe ya kwako hii. Mimi hata kama nisibaki na chochote, mimi nibaki na mic tu ili asubuhi yake tuanze na kazi. Kazi yake ni kubwa sana.
No.
Kazi yake ni kubwa sana.
Anakufuatilia kile unakoenda. Ukikimbia hivi na
tofauti na hivyo. Amepigwa mara kadhaa.
Kwa nini?
Kuna watu kama watatu walimgundua kwamba huyu anafanyaje? Anarekodi. Sasa mimi huwa mtu akigundua naendelea na safari zangu. Yaani simwangalii kameramani yuko wapi.
Watu ambao walikuwa unawafanyia fujo.
Ehe, mimi naendelea na safari zangu. Kwa hiyo wale watu sasa wanakuja kwa kameramani, wanaanza
Na anarekodi na simu,
anarekodi na simu, sio na kamera. Kwa hiyo yani amepigwa kama mara tatu. Mwisho wa siku kile kipande ambacho cha yule mtu anataka tukifute, tunakifuta, sisi tunaendelea. Yani sisi tunaendelea. Amepigwa hapo hapo, yeye anasema tuendelee, tunaenda na mtu mwingine. Kwa hiyo tunapata video ambazo zipo na video ambazo zinatokea zina changamoto ni kama hivyo. Lakini ni kazi ngumu. Nilitamani nishinde kwenye yale mashindano, sikufanikiwa kushinda, na malengo ya kushinda sikuitamani milioni 5, sikutamani iPhone 17, nilitamani kuwa mshindi wa tatu ambayo ningepata 500,000, ningepata na maiki, ningemtuliza mamangu na ningemtuliza kameramani wangu ili safari yetu iendelee.
Siku ya kwanza unaanza, nguo ulizitoa wapi, nguo za kufanyia kazi?
Unajua mimi sibadilishi nguo. Nguo zangu toka nimeanza ndo hizi hizi. Suruali yangu ndio hii hii. Hii suruali nilikuwa ninayo toka zamani. Lakini niliinunua ila nilikuwa siipendi. Kwa hiyo ilikuwa tu ipo ndani tu siku hivi. Yaani nilikuwa siivai. Sasa ilivyotokea hili nikawa nakagua nguo zangu ambazo sizitumii, ndo nikaipata hii suruali na nikapata na hii t-shirt nikaichana ichana. Hii ya juu ni ya kameramani wangu. Yeye ndo alinipatia. Kwa sababu tumeanza naye, yeye ndo alinipatia, tukaichana ichana na ndo ikawa hii ndo icon yetu.
Kweli anakupenda. Na vitu gani sasa unapaka ili uonekane mchafu?
Nikiwa naenda location, hapa nimekuja Global TV, nimepaka mkaa. Huu ni mkaa, lakini huu mkaa siutumii nikiwa naenda location. Sawa? Unajua tunafanya kitu ili mtu asigundue kwamba wewe unafanya content. Sawa? Kwa hiyo sisi tunajichafua, yani kiasi ya kwamba inajulikana kabisa ule uchafu wa asili. Na sasa tunatumia oil pamoja na vumbi. Muda mwingine naenda kabisa chini, ninalala chini, ninajigaragaza, yani ionekane kama mtu ambaye alilala. Kwa hiyo hatutumii vitu ambavyo yani hata wewe ukiniona huwezi kujua kwamba huyu mtu anafanya content, unajua ni chizi kabisa. Na namna ambavyo nakuface ile uso wangu na mazingira niliyokuwa nayo na action nitakazokuwa nazitoa, unaona kabisa kwamba huu sijui ni msala gani umenikuta leo, kwa sababu ni chizi, ni chizi kweli. Huwezi kugundua kwamba hii ni content. Ndio.
Tangu siku ambazo umeanza, yani tangu umeanza kufanya hizo content zako, ni tukio gani ambalo huwezi kulisahau? Aidha ni kupigwa, yani ambalo huwezi kulisahau na ni zuri ambalo wewe unalipenda, yani unaona kweli ile kazi nilifanya.
Unajua mimi naenda location kushoot. Mimi na video nyingi sana ambazo nimezirekodi na sijazipost. Video nyingi sana. Video yani mimi kitu ambacho ninakipenda ni mtu akasirike alafu anipige. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakipenda. Video ikiwa nimefanya na mtu hajafanya, yani hajakasirika, ni video ambazo zinakuwa kwenye simu yangu lakini sizipost. Kwa hiyo mimi nikienda location naenda kutafuta kupigwa au kutafuta mtu akasirike. Ndio kitu ambacho naona nikikiweka kinafanyaje? Kinaondoka. Na watu wengi kwenye comment wanauliza, sasa wewe unavyoenda unavyopigwa au sikii maumivu au inakuwaje, huoni kama itakuletea shida? Mimi wengi nawajibu, nawaambia jamani, mimi na ndoto zangu ambazo natamani nifike sehemu fulani. Kwa hiyo kiuhalisia kwa mimi muda ambao ninapigwa, na hii Mungu anashuhudia, muda ambao ninapigwa mimi sisikii maumivu yoyote.
Kwa hiyo maumivu unasikia baadaye au usikii kabisa?
Yaani mimi nakwambia sisikii maumivu yoyote ule muda ninashuti, na hata nikitoka,
Yaani ukipigwa pale ndio unafurahi.
Yani nikipigwa, ndio maana ukiangalia clip zangu zingine mimi ninapigwa sikimbii. Najua kucheza na mtu, najua kabisa kwamba hapa inahitajika Ehe, yani najua kucheza na kichwa cha mtu.
uendelea kumfuata.
Hapa inahitajika nikimbie, na hapa inahitajika nitengeneze content ya kukaa hapa hapa. Unajua kuna content zote. Kuna content inahitajika nicheze na wewe nikimbie, itaenda. Kwa sababu wewe nimekuangalia ni mtu ambaye Nikikukimbia utanifukuza. Na kuna content nyingine ambayo inahitajika mimi nivumilie kipigo pale pale nipo, nivumilie kipigo kwa sababu nimekuona kabisa kwamba wewe nikikukimbia hauwezi kunifuata, si umenielewa? Lakini nikipigwa mimi ndio furaha yangu, na mule muda sisikii maumivu kabisa, kwa sababu maumivu yangu yamezibwa na ndoto zangu. Yaani ule muda ninapigwa nahisi kwamba hii video ambayo naifanya leo au hii content ambayo naifanya leo inaweza ikanitoa kwenye sehemu moja na kunipeleka kwenye sehemu nyingine ya mafanikio. Kwa hiyo pia baada ya hapo tukishatoka, hatuna story mimi na kameramani wangu ya kuzungumzia namna gani nimepigwa. Pale baada ya kutoka, sisi tunachokiwaza ni kuedit kazi na kuiweka mtandao. Yaani mimi maumivu, yani ni kitu, yani huenda kuna baadhi ya maumivu yanakuaga lakini yanaishaga juu kwa juu.
Lakini mkiangalia mnacheka.
Lakini
Na mnasimuliana.
Tunafurahia zinaenda na tunapenda kile kitu ambacho tunakifanya. Lakini kuhusu maumivu, hiyo ni kitu ambacho hakipo kabisa. Lakini kitu kingine ambacho sikipendi, yani mtu anikute alafu aniambie mimi nakufuatiliaga, alafu anionyeshe ile video. Kwa hiyo nashindwa kuwa na hali nzuri kwamba ananionyesha kitu ambacho ninapigwa. Kwa hiyo sijui nimuelezaje ili aamini kwamba hii huku kupigwa ni kawaida.
Na wakati unafanya content, kuna mtu ambaye unafahamiana naye alishawahi kukuona labda?
Sasa hivi ni wengi sana. Yaani mimi nikivaa hivi, nikienda location, watu wananiita KAWANGA kabisa.
Au lakini ni wale watu wako kwenye mtandao.
Ni watu wa kwenye mitandao.
Sio wale ambao wanakufahamu.
Sio watu ambao ninafanya nao content. Kwa sababu 100% mtu nikienda kumfanyia content, yani najua kabisa kwamba huyu hayupo kwenye mitandao.
Kwa hiyo sasa hivi kuna wengi ambao wanakufahamu kwamba sio kichaa halisi.
Sana. Yaani nikipita kwenye maduka watu wananifahamu, wengine wananiita, wananipatia zawadi. Yaani kuna wengine wananiita, nimepita kwenye duka la perfume, mtu ameniita, amenipatia perfume. Bana wewe ukifika nyumbani nenda kaoge, alafu kapake. Bwana kazi yako ngumu na ninakufuatilia sana. Hongera sana.
Nini sasa matarajio yako kwenye hii kazi yako?
Kwanza kabla ya matarajio yangu, hiki kitu ninachokifanya, kwanza ni kitu ambacho nakipenda. Lakini kimenipa moyo sana. Kimenipa moyo sana kwa sababu kuna watu mastaa wananifuatilia, wana like vitu vyangu, wana comment. Mfano brother Masanja Mkandamizaji alinifollow na akawa na comment, na alicomment akaniambia mimi ndio shabiki yako namba 1. Brother Masanja Mkandamizaji. Na mimi brother Masanja nimemfuatilia nikiwa bado mdogo kabisa. Anakuja nyumbani na Kapanya, sisi kwetu ni Tunduru. Anakuja nyumbani na Kapanya na ile nyimbo yake ya tunakataa ugali. Zamani niko mdogo. Sasa ni kitu ambacho kimenipa faraja kubwa sana kwamba hadi brother Masanja ambaye ni comedian wa muda mrefu sana amefuatilia na amenifollow. Na nikaenda kumshukuru DM na akaniambia maneno yaliyonipa moyo sana ya kuendelea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanipa faraja kubwa sana. Lakini sio brother Masanja tu, kuna brother Official Zungu, mtangazaji, yeye ndo alinipatia maneno mengi, maneno mazuri yaliyonipa faraja na nguvu sana. Lakini sio hao tu, kuna mastaa wengi wananifuatilia, wengine wana ni DM kwa kunipa nguvu niwe na subira na changamoto ninazo kukumbana nazo. Kwa ni kitu ambacho kinanipa moyo sana. Matarajio yangu makubwa, matarajio yangu makubwa ni kuja kuwa prank star mkubwa sana duniani. Sawa, eh? Nimetokea Tunduru, niko Dar es Salaam, napambana na hiki kitu ninachokifanya, lakini matarajio yangu ni makubwa sana. Nitaanza na Tanzania, nitafanya tour ya mikoani, yani tour ya mikoani, nitahakikisha nazunguka kila kona kufanya hiki kitu ninachokifanya kwenye kila mkoa, tenda Morogoro, tenda Dodoma, tenda Arusha. Watu wengi wanasema Arusha ukija tunakumaliza, lakini mimi nitaenda wapi? Nitaenda Arusha kufanya content. Kwa hiyo nitazunguka, alafu baadaye sasa ndio nitaangalia namna gani ninatoka Tanzania ninaenda kwenye nchi mbalimbali. Naam, hayo ndio matarajio yangu.
Kwa kipindi hiki cha miezi 3, ni faida gani ambayo umeipata?
Ndio. Faida ni kubwa sana. Miongoni mwa faida ambazo nimezipata ni kufahamiana na watu wakubwa, kufahamiana na watu maarufu. Mfano tunavyomzungumzia Brother Koi Mzungu, yani yeye ni mtu mkubwa kwenye sanaa, ni mtu mkubwa. Na kukutana tu kule na Brother Koi Mzungu na tukawa tunazungumza na anatuweka sawa kwamba jamani, inahitajika mtengeneze content hii iwe hivi, lile ni somo kubwa sana. Kwa hiyo nimejifunza, nimekosa mashindano, nimekosa kuwa mshindi, lakini nimejifundisha vitu vingi sana kutoka kwa Brother Koi Mzungu. Hiyo ni faida moja kubwa sana ambayo nimeipata. Kujuana na mastaa ni faida kubwa sana. Lakini sasa hivi pia nafanya matangazo. Watu wananiita nifanye matangazo, na naendelea kufanya matangazo. Mfano ni jana kuna mtu mmoja ameniita nikamfanyie matangazo ya tangazo la gari. Yaani yeye ana showroom. Nimeenda pale kwenye showroom yake akaniambia ndio umekuja eh? Kiasi ambacho tulikubaliana kabla sijaenda amenitumia. Alafu akaniambia nimekutumia hiyo hela yako umeiona? Ndio. Haya njoo. Nimefika mpaka kwenye showroom yake kwenda kufanya tangazo, akaniambia shika hii simu yangu. Kameramani wako yuko wapi? Huyu hapa. Haya mpatie hii simu. Umeiona hii simu? Nenda hapo kuna showroom hapo. Kuna mzee ana t-shirt nyekundu. Hebu nenda kamfanyie prank tuone. Nimefika pale kameramani wangu tukaenda tukamfanyia prank yule mzee.
Yule mzee alikuwa hajui chochote.
Yule mzee alikuwa hajui chochote. Sasa wao ni mzee wao. Si umeelewa? Ni mzee wao. Nikaenda nikamfanyia prank. Mzee ni tajiri. Yaani hata wewe mwenyewe unamfanyia prank lakini unaogopa, unajua kabisa kwamba ni tajiri. Si unaelewa? Kuna kumprank mtu wa kawaida na kuna kumprank tajiri. Nikaenda nikamfanyia prank pale. Sawa. Nilivyomfanyia prank tumemaliza. Mzee alipaniki paniki kidogo tumemaliza. Sasa kitu ambacho alikuwa anasema, Hakuna mtu ambaye alikuwa anamsaidia.
Hamna ambaye alikuwa anamsaidia. Akatoka zake.
Wale wamekaa kwenye gari wanaangalia. Kameramani wangu amekaa pembeni anarekodi. Sasa yule mzee, wewe umetumwa nini? Wewe kichazi, sio ni mimi naendelea kumfanyia prank. Sasa nimetoka hapo nimewarudia. Nimemwambia jamani, video ni hii hapa nimeshamaliza. Akanambia basi sisi tunashukuru sana, tutawasiliana. Sio umeelewa? Hajataka tangazo. Yaani zile alizonipatia, zile alizonipatia ni kwa ajili ya kile kitu kidogo ambacho tumekifanya. Sio unanielewa? Nilipofika nyumbani nikamshukuru. Nikamwambia bro, umeniita nifanye tangazo, tangazo sijalifanya. Alafu ile ulionipatia ni nyingi, haiendani na kitu ambacho nimekifanya. Nashukuru sana, Mungu akubariki sana. Akaniambia hivi, ukiwa na shida yeyote niambie. Sio umeelewa? Kwa hiyo hizi naweza nikasema mimi ni faida kwenye maisha yangu, kujuana na watu. Kwa hiyo nikijuana na watu najua ndio inaweza ikawa ni sababu ya mimi kutoka kwenye sehemu fulani na kuelekea kwenye sehemu nyingine. Lakini nitajituma kuanzia tena leo mpaka baada ya huo muda ambao utakaonipa, nikirudi hapa basi tutafanya interview ambayo itakuwa ni kubwa na nitakwambia ni kitu gani nimefaidika nacho. Lakini huu ni muda mfupi sana. Mafanikio niliyoyapata kwangu mimi ni mafanikio makubwa kwa sababu Watanzania wamenipokea. Naanza kupata matangazo. Sio, unanielewa? Kwa hiyo hayo ni mafanikio yangu makubwa kwa muda mfupi, miezi 3 nimepata mafanikio hayo, lakini ninakuahidi niache, nikirudi tena tutakuja kuongea mengine na tutaongea mengine kwa sababu ya juhudi nitakazozileta baada ya leo.
Na mtazamaji wa Global TV ni Bwana Kawanga. Ukitaka kucheka, ukitaka kuondoa stress zako, hebu mfuate basi TikTok na kwenye Instagram yake. Mimi naitwa Grace Khuni, hadi wakati mwingine, kwa heri.
Faida haziwezi kuwa kubwa sana kwa sababu miezi ni michache. Lakini nawahakikishia siku nyingine nikija Global TV ukanifanyia mahojiano, nitakwambia rasmi kwamba kwa miezi au kwa miaka hii niliyokaa.